Tupo na mama yetu Edna
Harrison Ngoi na Haika Harrison Ngoi.
pamoja na yes.
Good.
Sasa bwana, leo tumepata baraka na bahati ya kuwa na mama na mwana, na sisi pia ni mama yetu. Kwa hiyo leo tumepata bahati ya kuwa na mama pamoja na binti zake tuko hapa, na kubwa
Ndiyo, ana mabinti wanne hapa tumemzunguka
hasa, yani tofauti na kuwa naye hapa, pia ni mdau wetu mzuri tu wa EastAfricaRadio, kwa sababu unajua siku hiyo tulikuwa tunazungumza kuhusiana na mambo ya malezi ya watoto.
kule Kilimanjaro.
Mama alikuwa yuko zake Moshi Kilimanjaro kule anasikiliza. Sasa alipokuwa anasikiliza akasema katika hayo yote mnayozungumza, lakini pia kuna kitu mmekisahau. Tukamwambia sasa hilo tulilolisahau, ili tusiwachanganye watu, tutakuja kuzungumza hapa siku moja. Kuna unajua kwenye maisha watu wanasema kuna kupanda na kushuka. Alafu kama vile ambavyo kesho hatuijui au sekunde moja inayofuata hatujui nini kitatokea, na hakuna ambaye anajua baada ya sekunde moja atakuwa katika hali gani. Kwa hiyo vivyo hivyo ukiangalia katika masuala ya kiuchumi, kuna mtu leo au muda huu tunapozungumza yuko vizuri kweli kiuchumi na anayafanya majukumu yake katika ile hali ambayo inampasa kufanya, lakini kulingana na uhalisia na hali halisi ilivyo ya maisha, mambo yanatokea, amekwama. Sasa hapa naomba nimuhusishe baba, pengine baba amekwama kwa sababu unajua mara nyingi majukumu ya kifamilia mtu ambaye anaangaliwa sana ni baba. Umeona, sisi kina mama tunakuwa tunafanya kama vile ziada, yani kama vile tunachombeza chombeza.
Ndiyo.
Sasa yule baba inapotokea amekwama kiuchumi, baadhi, si wote, ila baadhi ya wanawake I say wamekuwa niseme kichwa,
Ni wagumu, yani hawasimami na waume zao, yani kutekeleza yale majukumu, yani kutekeleza jukumu lile, kulipia ada ya mtoto, sijui kuleta vyakula ndani, sijui kupeleka mtoto anaumwa hospitali.
yani wale ni zaidi ya wagumu. Hainihusu. Hainihusu.
Yani mwanamke anaona ye hausiki navyo, si baba yao yupo.
Hainihusu. Na kuona huko si kwamba unajua kuna ile anaona kwamba pengine uwezo hana, lakini huyu mwanamke tunayemzungumzia hapa, ukienda kwenye bank account yake pesa zipo, na anakuambia baba, sikiliza nikwambie kitu babaye, kwa kuwa wewe ndio baba mwenye hii nyumba. Samani sina maana kwamba labda mamao ni wenye hii lafudhi naitumia.
Umeamua tukuitumie kwa sababu mama yetu si anatokea Kilimanjaro.
Nimependa tu kuitumia. Yes. Ehe, yani nafanya na mimi kama vile namfanyia istizai za kumtania.
Ndio.
Sikiliza nikwambie kitu babaye. Kwa kuwa wewe ndio umenioa. Na hawa watoto ni wako sio kwako baba. Eti ni wa nani? Shuleni kule anaitwa Mariam nani? Si anaitwa Mariam Kimaro. Si anaitwa Rita Kimaro. Sasa baba, hii ada ni ya kwako. Na nataka nikwambie hivi, yani hapa sisi tunataka kula. Pesa utapata wapi? Sijui. Hiyo ni wewe na Mungu wako babaye. Sisi tunachotaka hapa ni mahitaji tu babaye.
Habari nzito.
Na hapa sasa hivi nakwambia nakwenda zangu kukutana wale mama zangu wale wa vikoba, na kwenda zangu huko nikapata zangu moja moto moja mbili baridi. Sina mimi pesa yangu haiwezi kulipa ada mtoto wa mtu. Pesa yangu habari hiyo mama.
Mtoto wa mtu. Ndio.
Pesa yangu hailipi ada mtoto wa mtu babaye. Na sana unaelewa. Utajua mwenyewe kama utakwenda kwa ndugu yako Shirima kule Kibosho akupokeshe pesa hiyo, ni easy up to you. Mimi pesa yangu ninakula maisha.
Mama karibu.
Karibu sana mama yetu.
Tumefurahi kuwa na wewe.
Asante sana.
Na nasikika kwamba sijui tunafanyaje ili aweze kusikika vizuri.
Fanya jambo kinara.
Ngoja Mariam atoe huduma hapo, mama yetu aweze kusikika vizuri kabisa.
Kwa sasa kubwa hasa katika hili tunataka tuangalie kwamba hivi ni sahihi wanachokifanya hawa wanawake wenye hii tabia, lakini pia ni misingi ipi ambayo inatakiwa ijengwe kati ya baba na mama wanapokuwa na hali nzuri kiuchumi na hata inapokuja inatokea hizo hali za kushuka kiuchumi, nini ambacho kinatakiwa kufanya? Na huyu mama jukumu lake ni nini? Ni hiyo pesa yake akule mwenyewe aendelee kumwachia baba anapambana na hali yake, ama nini ambacho anatakiwa kufanya? Karibu sana.
Karibu mama.
Asante sana, nashukuru kwa mada nzuri. Ni kwamba mimi ni mshauri, nimesoma mambo ya ushauri na nimekutana na hizi kesi nyingi sana ambazo baba alikuwa na wakati mzuri na pesa alikuwa nayo, lakini kipindi labda kazi, unajua tena leo kazi unaambiwa hakuna, na alikuwa anamwangalia mama vizuri, na mama ana kazi.
Wow, hapo safi.
Nimekutana nao kama 10 hivi, mama ana kazi, baba kazi ikashuka, sasa hakuna. Kitu ambacho hawa mama wanachosema ni kwamba umenioa, ni kila kitu unifanyie, kwa hiyo uhakikishe nakula, navaa, watoto wanaenda shule.
Unajaribu kukaa kuongea na hawa wamama, anakwambia hela yangu iliyoko akaunti benki, ana milioni zake 50, anakwambia ni zangu zimekaa kule.
Mhm.
Unamwambia lakini mama, wakati ule ulikuwa baba yuko vizuri, alikuwa anatoa kila kitu. Sasa wewe hebu jiongeze usaidie hawa watoto, mtoto atafukuzwa shule. Mama anasema hapana, hainihusu.
Mm.
Unajua hii mambo ya kike hii. Mtoto mama anaambia nenda kwa baba yako, unamwambia mama hapana, hii ni sisi wakina mama, uhifadhi mtoto wako. Kwa hiyo kwa kweli watoto wamekuwa wakidhalilika. Mi ingekuwa mama hana kazi hapo ningeelewa, ama mama kwa kweli unamwona, lakini ndio kutana nao wengi ni wenye kazi,
Ndio.
Mhm.
anakwambia hapana helangu, lakini unamkuta jioni yuko anakula bia yake, nyama
Mm.
Mm.
choma.
Mama we.
Lakini kitu kingine nilichokuja kugundua ni groups za wale watu marafiki alionao.
Mm.
Wewe uko radhi kumweleza rafiki yako kwamba unapitia yapi, lakini rafiki yako hakuelezi ukweli wala kuambii juu ya mambo ya nyumbani kwake.
Mhm.
Wewe unamwaga ya kwako, yeye anakupa kwamba kafanye hivi kafanye hivi, lakini wewe badala ya kuchunguza, je, huyo anafanya hivi nyumbani kwake, wewe unaacha.
Mm.
Lakini kwa kweli ukikaa na wamama wazuri wanakuelekeza, hapana, hapa saidia huyu mtoto ili asiadhirike kisaikolojia. Mtoto anafukuzwa shule, anarudi, watu wanaambia mbona mamako ana gari, mbona mamako anafanya kazi? Anaambia baba hana kazi, lakini mamako si atoe hela uje shule. Kwa hiyo sasa na yule mtoto wale wenzake wanamuona kama, yani wanachukulia ile familia kama sivyo isivyo, na yule mtoto anakuwa yuko psychologically anakuwa affected.
Mm.
Wenzangu wanalipiwa ada na wazazi wao, mimi mama mbona anashindwa kunilipia kipindi hiki baba hana kazi? Kwa hiyo unakuta sasa baba hana kazi, mama sasa anakuwa ndio bosi wa nyumba, na kwamba saa hizo unakuta labda anapata pia mshikaji, lakini anamtunza.
Mm.
Saa hizo unaongea naye anakueleza, unamwambia lakini we mshikaji, kwa nini usitunze yule baba? Yule ndio wa kwako, Mungu kakupa, na kwamba hapa ametiririka tu kidogo, kuna wakati na yeye atapanda.
Mm.
Kwa hiyo kwa kweli wa mama, mi natetea wa baba,
Mm.
Mm.
wa mama kwa kweli, hebu tuangalie watoto wetu. Mungu amekupa, alikuwa anakulisha wakati wote huu. Je, na wewe sasa ni wakati wako ukae pamoja muweze kusaidiana, hapa tuendeje, hapa tufanyeje.
Mm.
Lakini ukisema unamwachia, ni kwamba ile familia itashuka chini, na kwamba watoto wale mwisho watakwenda kufanya kazi kwa watu, wataenda. Lakini mama ungejipanga ukamsaidia yule baba kweli, basi mkawekea norms kwamba tufanye hivi tufanye hivi, na baba atakusikiliza, maana hana kipato saa hizo. Lakini wamama tumekuwa wagumu wa kuweza kuwasaidia wale wa baba kuona kwamba sisi ndio tunatakiwa tulishwe, watoto walishwe, lakini ni kwamba tukae chini tupange tufanye nini, mambo yametukuta haya, hebu sasa ili tuweze kurudia hali yetu tuweze kufanya nini, na kuwa na ushirikiano na kuwa na upendo kwamba yule baba amekosa, lakini uwe na upendo na yule baba, umsaidie, muongee vizuri.
Mm. Ndio. Mm.
Wajua uzuri wa wanaume, wao hawaongei, wao wananyamaza kimya.
Mm.
Kwa hiyo ile inawatafuna ndani
Pole
Taratibu.
kwa ndani, ndio baba
pole.
Mhm.
unakuta nimepata presha, baba amekufa. Lakini sisi wa mama, umepata tatizo, nimeshaenda kwa shoga moja mbili tatu, wajua
Mm.
Unatua mzigo.
unavyotoa mzigo ndio hivyo hivyo unapata relief.
Nafuu. Sawa.
Mm.
Lakini sasa wababa wao ni wanaumia, wanaumia mpaka unasema jamani, hawa baba. Kuna mmoja alinifuata baba.
Baba.
Kabla hujaeleza huyo baba aliyekufuata, mwanzo umesema kwamba sababu mojawapo ni makundi.
Mm,
Katika yale makundi ambayo kina mama wanakaa kule, unakuta wanashauriana kufanya vile.
mm, mm,
Lakini hebu tuangalie utamaduni wa namna ambavyo binti analelewa na anaandaliwa kuja kuwa mke.
mm, mm, mm,
Ile hatuoni ndio inamfanya kwamba inapotokea hali kama hiyo ya kukwama kiuchumi kati yake yeye na mumewe, kwamba ile kwamba bwana unaolewa, mume anatakiwa Akuhudumie, mume akutunze, mume akulee. Wewe unatakiwa yani mume wako afanye hiki na hiki. Hatuoni ile kama ndio inakuwa sababu ya kuleta mazingira haya magumu baadaye kwa wanaume?
Iko Moshi, sijui huku mjini da.
Mambo yamebadilika sasa hivi. Sawa, Yusta aliuliza swali na swali lako nadhani lililenga kwenye misingi ya malezi, vile ambavyo tunalelewa tunapotoka nyumbani, mazingira ambayo yametuzunguka pamoja na jamii ambayo inatuambia kwamba mwanaume ndo provider, anatakiwa asimamie majukumu yote katika familia na katika maisha yenu mnapokuwa mmeingia kwenye ndoa.
Kabisa.
Sasa hii Yusta ndo anauliza inawezekana ikawa ndo sehemu ambayo imetupeleka huko ambako hata ikifika wakati mwanaume kaishiwa, kwa sababu tulishajengwa kwamba yeye ndo anatakiwa asimamie show, basi sisi tunajiweka kando, hata kama yale majukumu na sisi yanatuhusu.
Haijatupeleka huko.
Ni kweli kihalisia, hata nimeenda kwenye kitchen party, unaambiwa mama usiende kutoa hela yako, ni baba anahusika. Unaona, kwa hiyo yale makuzi kwamba baba ndio kila kitu kwenye maisha yako, watoto usihangaike, usishughulike. Lakini ni kwamba hebu turudi upande wa pili. Umeolewa wewe na mume wako, kaeni chini, jamani, mimi na nani na hela yangu napata, unasemaje baba? Baba mwingine anakwambia no, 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 mimi natunza nyumba yangu, hela yako ni yako, nunua unachotaka. Ndio nimekuta wababa wanafanya hivyo, akwambia mi naomba ufanye unachotaka, lakini hela yangu mimi ninayofanya kazi ni ya kuwalisha, kusomesha na nini. Lakini ukikaa kama una mwenzako, tufanye nini? Mwingine anakwambia tukae pamoja, natumaini mnapanga wote sasa. Wababa wengine mnapanga wote kwamba hii hela tufanye hivi, na anakuachia kiasi chako kama mama, anakuachia hii ya kwako labda na nini, na kupanga kwamba hawa wazazi tuwapelekee hiki, wazazi wangu kila mwisho wa mwezi wa kwako hiki. Kwa hiyo ndio nimeona kwa watu wachache kwamba wanapanga pamoja. Mwingine mwanaume anakwambia hapana, mimi nyumbani kwangu sitaki ufanye kitu chochote. Na hii pia nimeikuta mama ana kazi, baba alikuwa na kazi akaachishwa. Yule mama anataka hata kujenga gate, baba akamwambia sihitaji hela yako, mimi ni mwanamume, si unajua Wachaga, huwezi ukaja ukanijengea kwangu mimi. We imagine hana kazi lakini anakataa. Akaja kwangu, nimesema mimi ni mshauri, nimesoma ushauri, psychological counseling.
Ndiyo.
Alipokuja kwangu, mama analia, akasema tunaibiwa kila leo, wezi wanaingia, tunaibiwa na gate fencing ipo ya Bougainvillea, lakini sasa hapa kwenye gate. Nikamwambia mama, sasa tunachoweza kufanya, si una watoto wako wana kazi wako watatu. Nikamwambia wajua wa baba wanapenda sana watoto wao wa kike.
Sana.
Nikamwambia mama, unachobidi ufanye, una mtoto mmoja wa kike, wale wawili ni wa kiume. Ita yule mtoto, kaa naye, mwambie mtoto wangu nataka geti. Yule mama ana pesa yake, ni mfanyakazi, ana pesa yake nzuri, ninataka kuweka geti, lakini baba anasema mwanamke hawezi kumjengea.
Kumjengea.
Sasa ninachokuomba mwanangu, naomba uchukue hii milioni 2.5 ya geti, ongea na babako kwamba mimi na wadogo zangu tumeamua kujenga geti ya kisasa. Nyie wazee mmeshakuwa wazee, si ni geti ya kisasa tunataka sasa.
Tunawalea sasa.
Baba kusikia hivyo akasema, mtoto akaenda akamwambia baba, na fundi ndio huyo na material ndio hayo na hela yako ya usimamizi hii hapa. Baba nakwambia hivi, kuna watoto kama sisi, watoto wengine wamekaa huko mjini wamekaa huko mjini, yani hata wasaidii watoto wao, yani mama sizubutu kula hii hela, pu pu pu.
Ajika kaliwachenga.
Unajua Wachaga wanatema mate atema mate
Ndiyo, anaitambikia kabisa. Ole wako mama ule.
Kweli hilo tambiko.
pu, pu, pu. Mungu wabariki hao watoto wasipungukiwe.
Ndiyo.
Sasa anayebarikiwa ni nani?
Ni mama.
Mama.
Kwa hiyo sasa, wamama, kama ukiwa na baba kama hao, ni lazima Ujaribu ni nini unaweza kufanya,
Wow. Ndiyo. Sawa sawa.
Ndio.
maana nyumbani unaona hakuendeki.
Mm.
Yeye anakuambia mimi ni baba, huwezi ukakaa ukaja ukanijengea majumba huku kwangu sijui nini.
Wana msimamo wazee wa Kichaga eh?
Mm.
Lakini sasa una watoto wako, kaa nao vizuri, ile hela wape na wao wataongezea nyingine.
Sawa sawa.
Kama juzi nimeenda kwa mama mmoja, wana hela, maprofesa.
Mm. Mm.
Sasa yule mama kuna kitu anataka kufanya, lakini kile kitu sitaki kusema hapa, maana kama anasikiliza.
Ndio. Ataona kama vile umeamwaga hadharani.
Sasa yule mama kinatakiwa kitu cha milioni 15.
Ehe.
Watoto wana kazi, mama ana kazi. Kaambia mama, wewe chukua milioni 10, waambie watoto jamani, niongezeeni hapa nifanye hiki kitu.
Mhm.
Waje kwa baba yao, baba hii milioni 15 hii hapa, umeelewa?
Eh, eh.
Hii hapa tufanye 1 2 3. Unafikiria baba atakataa?
Akatai.
Hatakataa. Lakini ndio hivyo, lazima uwe na maarifa ya ziada kuweza kukaa na hawa waume zetu, na kwamba mume ambaye Mungu amekupa anajua kwamba wewe ndio unaweza kukaa naye, kumuongoza, kumhenda, yani kumbadilisha.
Sawa sawa. Unaweza kumhendo
Kwa hiyo nenda naye taratibu. Waume sio wale wanaotaka papa papa papa. Hapana, ni taratibu. Baba unajua tukifanya hivi, baba unaonaje? Yani ni kwenda nao taratibu ili waweze kukukubaliana na wewe, ili muweze kujenga familia yenu.
pole pole. Sawa sawa.
La sivyo ukienda huyo akapanda tu, wote mkawa etipa, wote mnapanda, hamtafanya kitu.
Hamwezi kufika mahali.
Lakini akipandisha wewe shuka, ili muweze kufika mahali na kuweza kujenga familia yenu.
Wewe unashuka. Kuna kitu Haika ulikigusia hapa kuhusiana na swala zima la upendo, kwa sababu na mimi ndio nilichokuwa na tafakari Yusta pamoja na Mariam.
Ndiyo.
Yaani inakuwaje mume wako kashuka kiuchumi alafu unashindwa kuwategemeza watoto kwa sababu tu yeye kama mwanaume yuko hapo na unamnyanyasa tu kwa sababu yes ni mwanaume bwana, jinsia yake ile.
Mm.
Kwa kweli nilikuwa na tafakari kitu kama hicho, kuona kwamba je, tunapooana kweli kuna upendo? Kwa sababu ni katika shida na katika raha. Kuna mfano umetutolea hapa, tumechoka hoi.
Ni kweli ndugu mtangazaji, asante sana. Mi napenda kusema machache kwamba kama umegundua sasa hivi kuna wimbi kubwa sana la ndoa, lakini muulize why, kwa nini unataka kuolewa?
Sana mashallah. Mm. Unajua miaka imeshakwenda na rafiki zangu wote washaolewa, nadhani nimempata jamaa yuko vizuri kiuchumi, anapata mshahara milioni 3.5 akishakata hiyo ni taking
Miaka umeenda, oh my God, wameshaolewa, yuko vizuri, milioni 3.
Umeona nyumba yake?
off oh my God, the guy
Ehe, umeona gari lake?
We, au anafanya kazi benki fulani hivi.
is so
Ehe, hapo ndio unagundua kwamba ndoa au upendo sio mambo hayo tu, yana mambo mengi ndani yake. Na jinsi gani basi unachagua huyo ambaye umemchagua, kwa sababu isiwe kwa sababu Yusta amemchagua mrefu mwenye kitambi chake na Mariam amemchagua mdogo mdogo na nini, ukafikiri na wewe utafanya hivyo.
Mario.
Lazima ugundue kwa nini naoana na jamaa huyu fulani, ni nini kimenivutia kwake.
Au six pack,
Ehe, six pack, anaenda
Ana
mwili wake ulivyo.
mazoezi. Ehe, je, akiwa hana ninaweza kumvumilia?
dimples.
Mm.
Akilala miaka 3 kitandani naweza kuvumilia?
Mm-hmm.
Naweza?
Nyie na maisha na mitihani.
Kwa sababu huwezi jua kama kuna mbaba mmoja mimi namfahamu sasa hivi ana miaka 3 yuko kitandani.
Mm. Ndio.
Mke wake sasa hivi na yeye ni hivi, anamlazimisha sasa aandike nini?
Embu rudia hapo.
Wosia.
Unajua umezungumza kitu fulani ambacho naamini kwa ili wimbi ambalo sasa hivi lina nini. Kama haya maswali watu huwa hawajiulizi. Embu wakumbushe tena hiki, yani kwamba haya maswali ya kujiuliza kabla ya kuingia kwenye ndoa na jamaa fulani hivi mwenye muonekano fulani hivi.
Ndiyo. Naolewa au naoa kwa ajili gani? Ni nini kinanifanya mimi nikaunde umoja na mtoto wa familia fulani? Kinachonipeleka, kinachonivutia kwake ni nini? Mimi kwanza kabisa ningeongea habari la dini. Habari la kumjua Mungu ni swala zito sana, linaonekana ni jepesi, lakini ni muhimu sana. Kwa sababu atakapokuonyesha au atakapojua au mtakapojuana kwamba huyu ana Mungu au anaenda kanisa fulani au anasali dini fulani au tuko wote Uislamu na nini, unajua kabisa huyu hata akikwama, cha kwanza atakimbilia wapi? Kwa Mungu wake.
Ndio.
Lakini kwa sababu hatujui, tumeng'ang'ana kumtafuta kijana fulani, hujui hela zake zinatoka wapi, na jamaa huyo anakuvutia timing, anasubiri, yani kafara hii, angejua kafara
Jamani, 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 jamani.
Ange huyo.
hii, huyu ndio kafara hii inamuhusu.
Naona kafara.
Jamaa kila akioa mke
Ndio.
Huwezi jua anakufa, hujiulizi kwa nini.
anakufa. Wewe uko tu pale. Yesu.
Umenikumbusha kisa fulani, ilikuwa ni mwaka 2010, ilikuwa ni Arusha, maeneo fulani ya Njiro. Tulikopo tuko wasichana tu, unajua mambo ya kutoka toka nini outing. Sasa kuna dada mmoja ni mwenzetu, rafiki yetu. Sasa pale kuna huyo bwana alikuwepo pale, maridadi sana ukimuona, na mkwanja upo kama wote. Kwao akaangalia mwenyewe kwa istizai zake zilivyomtuma, akapendezewa na huyo dada. Akasema nitakupa kiasi chochote cha pesa unachotaka ili usiku wa leo niwe na wewe. Dada akasema embe ili hapa chini ya mnazi.
Yeah.
Alipokwenda kule kilichomkuta ni nyoka anatakiwa amwingilie mwilini. Sio movie, ni vitu kipo.
Asante.
Anakwambia nimeenda kwanza nimeingiza, kwambia sikiliza sasa. Wala huna hadhi ya kukutana na mimi. Yani kwa jinsi tu ulivyo. Wewe hapa shughuli yako ni hii.
Moja.
Ingia kwenye kichumba. Anakwambia chumba ni chekundu, yani mavitu humo uelewi. Akamwambia umeona? Kile ndicho ambacho ndio ukifanye na kirizika utatoka hapa.
Asante.
Machozi yako hayanisaidii chochote kwa sababu nimeshakupa kile ulichokitaka.
Ulimwambia, alikwambia anataka Harrier, umepata Harrier.
Yes.
Na mjini umesumbua na Harrier.
Sana.
Sasa unatakiwa ulipize, ujibu ile Harrier.
Oh my God. Oh.
Harrier bei gani? Milioni 15?
Sasa hivi sasa ukiplus na kule
20. Lipa sasa 20 hizo. Unalipaje? Kwa hiyo lazima tuwe waangalifu.
Sawa sawa.
Hizi mali tunazokimbilia, jiulize, amezitoa wapi? Amezipata wapi?
Ndio.
Amezifanyiaje kazi?
Na zikija kuisha ndo kapatwa na ugonjwa pale upo kitandani.
Na zikiisha, amepata ugonjwa miaka 3 na matibabu yako UK, ko US, unajiweza?
Utaendelea kuwa naye?
Sawa sawa.
Kwa hiyo vijana, mimi ningeshauri lazima tuwe focused, lazima tuwe waangalifu wa nini tunachotaka, na sio kwa sababu tu mimi nimemuona fulani ameolewa, fulani ameolewa, au fulani. Na lazima ujue kuna season na time ya kila kitu hapa duniani.
Wanavyovaa sare. Sawa sawa.
Season na time ni vitu viwili tofauti ambavyo kila mtu ana vya kwake. Rita, wewe unaweza ukaolewa na miaka 20 na ndoa yako ikawa vizuri kabisa. Akaolewa na miaka 30 Mariam, na ndoa yake ikawa vizuri kabisa.
Ukaolewa miaka 40.
Na Yusta akaolewa na miaka 40 na ndoa yake ikawa vizuri kabisa.
Sawa.
Shida inakuja, Yusta anataka kuolewa sawa na wewe miaka 23. Bomu hilo. Boom.
Na ndo tatizo tulilonalo sasa.
Bomu hilo.
Kabisa. Mwenzangu haiwezekani.
Na Yusta hapo nini? Rita alifanyia wapi harusi yake?
Oh, yes.
Hayati. Send off double tree. So atakuwa anapambana ahakikishe kwamba na yeye maisha yameenda.
Na mimi nifanye kule kule.
Levels, tulingane.
Kumbe sio. Baada ya harusi kuna maisha.
That's true.
Maisha hayo umejiandaa. Kwa sababu mara nyingi, angalia Rita, watu wanajiandaa na zile harusi, kitchen party, lakini umejiandaa kuishi sasa maisha ya ndoa. Una meno 35, sijui 33, na mwenzio anayo ya kwake huko. Mnakutana pamoja, mnaishi pamoja, umejiandaa au umejiandaa gauni?
Mwenzangu nimejiandaa watu waje kula.
Amesema kitu Haika kuhusiana na ni nzuri kwa mwanamke pia hata kugundua mali ambazo amemkuta nazo yule mwenzi wake ambaye wanataka kuingia naye kwenye kufunga pingu za maisha zimetoka wapi.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Kitu ambacho watu wengi sasa hivi hatupendi.
Yes.
Hapana.
Kama tulivyosema hapa, tulivyozima mic kwamba unapenda ukikutana na mwanaume ukute tayari kashajikamilisha.
Sawa sawa.
Kila kitu.
Ana gari zuri, ana nyumba nzuri, anapata mshahara mzuri, anaweza kukuhudumia kwa kila kitu. Lakini kuna kitu ambacho nakifikiria ambacho inawezekana pia labda ndo kinawasukuma wanawake kutaka aina hiyo ya wanaume. Unajua sasa hivi mambo yamebadilika.
Sana, sana.
Mama alitoa mfano wa wanaume wa Kichaga, mfano wa yule baba ambaye alikataa kuwekewa geti na mke wake kwa sababu yeye hana kazi, lakini akasema hataki hela ya mwanamke ndio ijenge geti.
Ndio, ndio.
Lakini wanaume wa sasa wamekuwa ni tofauti sana.
Sana, sana.
Sio kama yule baba.
Wanaume wengi wa sasa, baadhi ya wanaume wengi wa sasa wanapenda mteremko.
Kabisa.
Anapenda yeye awepo pale kwenye maisha ya mwanamke, lakini asiwajibike kwenye chochote, hata kama ana uwezo wa kufanya hivyo, na hata kama anajua kwamba ana wajibu wa kuwajibika, basi hataki kuwajibika.
Ndio. Chochote.
Na wengine wameenda mbali zaidi, anataka yule mwanamke ndo awajibike kwake yeye mwanaume.
Na ndio maana ukuta mwanaume labda anaweza kaa anashinda tu gym, anatengeneza muonekano mzuri ili apate mwanamke ambaye atampa gari zuri.
Mhm. Mhm. Kabisa.
Akukute wewe tayari Aika una gari lako, ataendesha lile haria yako wewe, akae kwenye nyumba yako.
Ehe. Ndio.
Yani mambo yanakuwa hivyo.
Hivyo.
Sasa labda inawezekana, nafikiria tu, inawezekana labda hii ndio ikawa sababu ambayo inatusukuma labda wanawake sasa hivi kutaka, sasa mimi bwana, kama ndo mambo yako hivi, mimi nataka nikikutana na mwanaume basi kashajikamilisha.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Sijui kajikamilishaje, lakini kajikamilisha.
Ehe.
Sijui nyie mnafikiriaje?
Kwanza kabisa niseme Mariam, movie saa nyingine zinatudanganya sana. Hizi Angelo sijui nani nani hizi Isidingo, oh my God, zinatudanganya sana, na ni kwa sababu tunazipa muda mwingi sana kwenye maisha yetu kuzitawala maisha yetu.
Isabella.
Kwa hiyo mtu unakuta anataka vile vitu vile ambavyo ameviona kwenye movie, ameviona kwenye sijui nini, hizi movie hata za kibongo zitokee kwake.
Kwenye movie.
Unasahau kwamba zile ni maigizo
Na director ameplan zile sini.
amepanga, kwa sababu zile movie zinakuwa zinachochea hamasa fulani. Ehe. Na kumbuka wewe utakuwa umeangalia mapenzi, wengine wanaangalia design ya nyumba.
Ni kweli.
Ehe.
Wow.
Ehe, kwenye hiyo movie watu wako strategic.
Maana mimi napendaga pia kuangalia namna ambavyo sebule zile zinapangwa. Kwa mfano kama yani ukiangalia zile movie za American zile, ukute zile drama.
Zimekaa. Ehe. Ehe.
Mama wanapopanga sebule zao.
Ulisema siku zile wakati umeenda kufanya ziara sehemu
Hatari.
Yes.
fulani, ulisema napenda kuangalia.
Napenda kuangalia.
Kwa kweli. Sasa kinachotokea tunavutwa sana na mazingira yale. Alafu ukija na kuwa pia na rafiki ambaye ana yani kama mashallah, unataka kuiga tena huko, ndio tunavyopotea. Tunasahau kwamba we hujui mwenzio ametoa wapi hela.
Ni kweli.
What if ni hela ya urithi?
Hapo sasa. Mafao mwenzangu.
Unashindana naye vipi?
What if ni mafao?
Na what if ndo anafanya shughuli kama zile za yule rafiki wa Yusta kwamba yeye akikutana na mwanaume anamwambia usiku wa leo ndakupa shilingi fulani, anatumia hiyo hela.
Ehe. Ehe. Na what if anafanya biashara ambazo ni illegal? Kwa sababu umeshawahi kuona mtu anajitangaza barabarani anauza madawa ya kulevya?
Sijawahi
Hakuna.
Hakuna.
kusikia.
Kwa hiyo unajua mimi nafanya nini usiku? Hakuna anayejua.
We?
Kwa hiyo lazima tuwe waangalifu, na hasa kwa wanawake tunakuwa na expectations kubwa sana.
Yaani Mariam Kitosi huyu ambaye tunafanya wote kipindi kimoja cha Mamamia, tunaanza kipindi hapa saa 4 tunamaliza saa 6.
Ehe. Mhm.
Hivi umeona mjengo wake?
Mhm. He.
Hivi umeona gari ya Mariam Kitosi?
Na tunajuaga kupanic.
My friend, yani haiwezekani.
Tuna panic eh?
Tunajua kupanic.
Mariam shoga. Hem, niambie shoga yangu. Hey, ile gari shoga yangu. Mshahara huu ambao tunapokea wote mimi na wewe shoga yangu.
Mm.
Hivi ni lini ile sijui tunazungumza nini? Si nilikuwa nani sikumbuki, lakini tulikuwa kuna mambo fulani tunayajadili haya kutoka na waume za watu.
Ni juma lililopita, ni juma lililopita.
Mm. Mm.
Juma lililopita.
Yani msichana anamuonea uwivu msichana mwenzake kwa sababu kapata mchepuko ambao umemjengea nyumba, una mahela, kwa hiyo anamwagiwa.
Msichana mwenzake.
Ilikuwa tumetoka kule maeneo ya Posta kuangalia
Ehe.
Ewa, yani anaona uwivu kabisa, anaugua na yeye sasa sijui niende kwa mganga gani na mimi nipate mchepuko.
hali halisi.
Sio mume, mchepuko wa design hii ambao unajua kuhonga.
Mchepuko. Sasa hiyo ndio hatari.
Jamani tutarudi. Haya mazungumzo yetu tuje tuyazungumze. Tuko na Edna Harrison Go, huyu ni mama yetu. Mama, how old are you? You're so cute. Serious, Tani, mrembo.
I'm 66.
Wow, 60.
56. 66. 66.
Ndio.
Mom, you're so cute.
Jamani, mzee.
Ni mzee. Mzee wa Kichaga anatunza. Ngoja najua. Wapi Mchaga mie? Zungumza yamenoga wasichana siku hizi.
Jamani.
Dunia inaenda kasi.
Nadhani tuendelee pale tulipoishia na Aika.
Yap. Afu tugeuke kwa mama atupe zamani. Zamani wanawake wengi walikuwa na mioyo ya ustahimilivu tofauti na sasa. Utatuambia siri jinsi ilivyokuwa. Yeah. Haika tumalizie mami.
Aha, asante, asante ndugu mtangazaji. Kwa hiyo nipende tu kusema kwamba lazima pia na wanawake, angalia pia makongamano mengi ambayo wanawake tunaenda sasa hivi. Yana namna kidogo, lazima ujue. Rita, wewe kumpata mume wako shule na Yusta alivyompata mume wake akiwa kazini na Mariam alimpata mume wake akiwa kwenye send off ni vitu vitatu tofauti.
Sawa sawa.
Tena weye una mume ambaye ni mtu kutoka Tanga, anapenda aogeshwe na iliki.
Naam.
Ndio.
Mariamu ametoka Uganda, Wanataka wazae watoto waijaze dunia.
Sawa sawa.
Yusta Mnyamwezi kandaziwa.
Yusa. Kwa hiyo lazima uangalie information unazopewa zinakusaidia.
Sawa sawa.
Huyu anayekupa information na yeye ni kutoka Uchagani huko.
Sawa sawa.
Wewe ndoa yako ya Kitanga kabisa, Mariamu ya Uganda kabisa.
Tofauti. Tofauti.
Lazima ufikirie.
Maana wewe ukamwambia mwanaume wa Kisukuma, maji mweke hiliki. Mwanaume wa Kisukuma ataka
Iliki.
Huyu atakuelewa.
maji ya hiliki.
Nakwambia ataona unamloga live.
Anukie pilau.
Mwanaume wa Kisukuma yeye ng'ombe, je, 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 je.
Mimi nilikuwa
Gete gete. Nayo, nayo, kinuki.
mwenzangu, mimi nilikuwa na babangu mdogo mmoja. Ngoja niwachekeshe hicho ulichokisema Yusta.
Hivi ukoje somo? Ndio hivyo akishangaa. Yaani nayo, nayo, gete gete. Kunifanya mimi ni pilau.
Yusta, kuna baba yetu mdogo siku moja alikujaga, nakumbuka ilikuwa wakati marehemu mama yangu yupo. Huyu alimuoa mama mdogo wake na mama, kwa ni baba yetu mdogo.
Sawa sawa.
Alikuja alafu wakati anakula kwenye chakula kwa tumeweka viungo, akakutana na iriki.
Ndio. Naam.
Kwenye chakula, kitu ambacho ni kawaida.
Alishtuka kwenye chakula. Alishtuka. Alikuwa mkinga huyo.
Hiyo kawaida si kwa wewe.
Aliacha kula.
Mmeni
Yani hawezi kuendelea kula. Yani haelewi, akahisi labda kuna vitu mmemfanyia.
Sawa sawa. Kwa hebu kizungumze hiki kitu, yani unajua amezungumza kitu kimoja kikubwa sana. Unaweza ukakiona ni kidogo, lakini ni kitu kimoja kikubwa sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unajua hata vile kwa mfano tunasema sisi masomo tukiwa labda kwenye kitchen party vile ambapo unamfundisha mwari, unamwandaa kuelekea kuwa mke.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Hebu angalia pia yale unayomfunza na yule ambaye anaenda kumuoa yanaendana.
Kumuoa yanaendana.
Kwa sababu unakuta Msukuma unaambia asubuhi mwekee sijui maji ya moto, ana mwenzako anataka maji ya baridi. Tena asubuhi anataka ugali mzito.
Ugali kitu hivi,
Sasa wewe unaenda kumwekea vijipande viwili vya muhogo na chai ya maziwa umeitia hiliki na mdalasini na karafuu,
mtagombana,
Maandazi mama, bora hata miogo.
maandazi.
mtagombana. Kisa tu Somo amesema.
Kasema hapana.
Kumbuka na yeye Somo mume wake ni mtu wa Pemba. Kwa hiyo yeye kukwambia maandazi ni sawa kwake, lakini mumeo sasa anataka kwanza ugali.
Sawa sawa. Naam. Ugali mzito.
Ndio ugomvi unaanzia hapo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wewe unashika yale marafiki wamesema, Somo amesema nini na nini, lakini kaa chini, ongeeni, jadilini. Unajua kuna pia lugha za mapenzi.
Naam.
Shida ni wakati ule ambao sasa unatakiwa uongeze ile lugha za mapenzi, ndio umeweyuka, umekwiva.
Mama.
Vitu vinaenda kwa mahaba. Babe, ni hivi na hivi, nilikuwa naomba, unaonaje tufanye hivi? Lakini we muda wote uko moto.
Moto mama.
Kazini wamekuchanganya, sijui nani amekuchanganya. Hayahusiani na ndoa yako, hayahusiani na mwenendo wako wewe na mume wako.
Hatari. Wachaga wao hawajui mapenzi, aika huyu hapa.
Somo kabisa.
Hatari.
Tunalipa verification.
Nashangaa mambo yamebadilika.
Mambo yamebadilika kwa kweli. Kwa hiyo lazima ujue vitu vyote hivyo, lakini kama cha kwanza tulivyosema, ujue mwenzio anamwamini nani, kwamba kazi ikiisha yeye kwake nani nani anaendelea na.
Sawa sawa.
Lakini cha pili, kuwa na muda wa kuongea, kweni na muda wa kusemezana. Shida tena ule muda wa kusemezana ndio unaufanyia kitandani. Kuna muda wa kusemezana ukiwa na chai, ukapita Rose Garden hapo, ukapita sehemu fulani hapo, mkaongea.
Wow.
Lakini kwa sababu tumezoea, watajijua mwenyewe.
Muda wa kulala sasa ndio muda wa kupeana mashtaka.
Na ndio maana mama nani aliniambia ndoa ni ngumu, ndoa ni ngumu.
Yaani nakwambia, eti wewe mwanaume una nini?
Na nime Yesu ruwa manginga kuterewa Yesu, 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 Yesu.
Unajikuta unanena kwa lugha.
Unajikuta unanena na kwa lugha. Kumbe wala ni mambo mepesi tu.
Ndio. Kabisa jamani.
Na lazima umjue mtu wako yukoje, Rita.
Sawa sawa, sawa sawa.
Kuna mtu ambaye ni mcheshi, anapenda kuongea hivi na hivi. Sio tena ni mcheshi, anaongea na watu, ukimwona tu kasimama na mtu mwingine, si nilisema, hawajaachana, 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 hapana.
Kumekucha. Kumekucha.
Haviendi hivyo.
Asante Aika. Mama Edna, tusaidie kitu.
Naomba nirudie hapa kitu kimoja, ni kwamba unapoolewa na mtu wa kabila tofauti, tunachoshauri ni lazima ujifunze yale utamaduni wa ile
Sawa sawa.
Kule
sehemu
Sawa sawa.
kwao.
kule kwao, halafu na pia ujifunze hata lugha mbili hivi, ile kusalimia mama mkwe, yani ule baba naona kweli umempenda.
Jinsi ya kusalimiana. Sawa sawa.
Lakini sasa wewe Mchaga umetoka huku umeolewa na Msukuma, unaambia Msukuma ale machalari, hakuelewi. Ni kwamba ni lazima utafute ni Kitu gani wanafanya, ujifunze na wanapenda nini.
Msukuma na macharali wapi na wapi? Sawa sawa. Wanapenda nini?
Alafu kitu kizuri pia kwenda kwenye mazishi. Kwenye mazishi utajifunza vitu vingi kwenye huko kwao, ili uweze kujua na mhendoje huyu baba.
Ni kweli.
Lakini usije ukatoe culture yako ya Kichaga unataka kumlazimishia
Mwanaume wa Kisukuma.
Mngoni.
mwanamke wa Kisukuma. Baba, leo kuna ndizi nitapika, utakula hapo kidogo. Hapana, mi nataka ugali wangu wa Kisukuma. Kwa hiyo lazima ujifunze zile culture, usije ukatoke na maculture ya mamako huku unapelekea mwanamume pale, ndio inakuwa ugomvi.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Mami,
Yani katika kwa mfano kwenye hicho alichozungumza nakumbuka Unguja kuna baadhi ya vyakula unajua ambavyo yani huku sisi bara tunakula na kule ni tofauti. Yani wewe unaweza ukapika mwenyewe ukafanya hivi alafu mtu akaja anatizama ni chakula gani hiki? Sio manyanya chungu, sio mabamia.
Manini?
Tumiaji, yani ni vitu vya ajabu. Kwa hiyo pia kwa mfano kuna siku tulikuwa tunazungumza na Deo Kitama kuhusiana na utamaduni wa watu wengine kwamba mwanzo mtu anataka kujua na wewe mnapotoka mna share bill.
Ndio, huku kwetu unamtega.
Kwamba mimi nalipa nusu na wewe lipa. Huku unataka uone anaweza kulipa hii bill.
Analipa au alipi?
Kwa hiyo pia hilo swala na ndio maana unakuta pia miaka ya nyuma wazazi wetu walikuwa wanafanya kitu kwamba fulani ataolewa na mtoto wa familia fulani kwa sababu ni watu wa jamii ile, kwa hiyo wanajuana. Lakini sasa hivi ndo tunasema utandawazi, Msukuma anaolewa na Mchaga, Mchaga anakwenda kuolewa na Mchina.
Mngoni huku Manda.
Kwa hiyo sasa unafika kule unakutana tamaduni ni tofauti, alafu wewe unalazimisha sasa mwanaume awe kama vile ambavyo wewe umekuwa.
Vitu viwili tofauti. Mami, kwa kumalizia, wanawake wa zamani walikuwa na ustahimilivu, sio wa kitoto.
Kwa kweli ni kweli ni kwamba kulikuwa na uvumilivu, yaani ndoa ni uvumilivu. Hakuna mtu ambaye yuko perfect, kila mtu ana matatizo yake, lakini mnapochukuliana yale matatizo, mtu akamwelewa mwenzake, mwenzangu yuko hivi, yuko hivi, basi mimi nishuke, mimi nikae hivi.
Ni kweli.
Ndio hiyo iliyotusaidia, na kwamba ule mshikamano, watoto wetu tunataka tuwalee hivi. Wewe mama unaona kwamba aha, hapa hajakaa vizuri, lakini mimi nataka niende zaidi. Unashuka chini, tufanye hivi baba, tufanye hivi, mwisho inakuwa mnakubaliana, inakuwa vizuri. Lakini pale ambapo hutaweza kusaidia familia, wewe ni mtu wa kukaa tu. Labda nichukue example ya Haika, japo hata ifurahia, lakini wacha niseme
Leo.
ni kwamba mama, muwe na ushirikiano ili muweze kutoa watoto wazuri, watoto waliosoma. Haika amefika chuo kikuu, mi nilikuwa nasimamia wazungu fulani, nilikuwa nawaambia okay, this time ni wewe unaenda airport kuchukua. Kakaya anasema mama, nafanyaje sasa? Unakaa unamfundisha, when you go to airport unafanya hivi, unatoa kibao hiki, anakuambia okay mama aliko. Kwa hiyo tukawa tunafanya as a team. Kwa hiyo na hawa walivyokuwa ikawa something as a team. Sasa Haika imekuja, wale wanataka aende Nigeria kwenda kwenye youth, anamaliza chuo kikuu kanipandishia, nani aende? Nani aende?
Haika huyu huyu.
Mimi nikipata masters, nikipata nani ile kusapu, nije ni sapu wenzangu sijui ni, nikaambia no, Haika hutasapu. No, nakwambia, nikamwambia ndugu zake okay, you do this and I do this, dad you do this and this. Tukamaliza. Ilipofika wakati wa kwenda, Haika you are going. No, siendi.
Haika kavipa.
Nikamwambia Haika, lazima uende. Hii ndio youth ambayo kumbuka we ni mmoja tu kutoka Tanzania. Na mimi sina wasiwasi, you can do it more better than others. Nakwambia imefika ile siku ya kuondoka, naondoka tu shingo upande.
Kanuna.
Kanuna. Tume kila mtu anajaribu, yani familia is a family, wote tunajaribu kila mtu kumtia moyo na kaka zake na baba yake. Basi akaondoka. Kuondoka amefika kule, kafanya vizuri tena, anatakiwa aende Marekani. Kuja huku hajasapu.
We.
Kwa Kwa hiyo familia mnavyoshirikiana, usitake watoto wako wakae pale walipo.
Wow.
Jaribu, what can I do? Kuna opportunity gani? Use the opportunities. Kwa hiyo ni ya Haika tu nimetoa, but I try this kwa ndugu zake wote na they perform. Kwa hiyo kile ambacho unacho, fursa unayoipata, jaribu itumie kwa mume wako, kwa nani.
Wow.
Kwa hiyo usije ukapate fursa ukaseme ni mimi tu, huyu mwanamume sijui nini. Use that nani kusaidia ile familia.
Sawa sawa.
Na ndivyo sisi tulivyolelewa.
Kuna swali nilikuwa nataka nimuulize Mama Haika, lakini
Wow. Ah, mama yetu. We, mama yetu.
Mama yetu.
mnataka kuiba mama watu.
Mama yetu.
Mama yetu.
Kwa sababu sasa mimi naona kanijibu.
Mama yetu ndio.
Nilikuwa nataka nimuulize mwishoni kwamba ni unajisikiaje? Unajua wazazi tuna watoto, lakini wengi tunapokuwa tunalea mtoto, wengi tunataka kuwa na mtoto fulani ambao mwisho wa siku akisimama pale unajivunia, unakuwa proud, unasema huyu ni kijana wangu, huyu ni binti yangu.
Amazing, yeah.
Msichana kama Haika ni mtu ambaye yuko smart kichwani, anaongea vizuri, anajitambua, ni mfano, anatoa elimu kama hivi kwenye jamii. Wewe kama mama kuwa na mtoto kama huyu unajisikiaje? Sasa umenijibu kwamba kumbe umemtengeneza mwenyewe huyu hapa, basi sikuulizi tena, nimeacha.
Marekani ulienda?
Nilienda kwa kweli, ila jamani nilikuwa naogopaga kwenda Nigeria.
Ai.
Unajua yale mambo yetu.
Kwa nini?
Zile movie kila saa
Madudu.
uganga sio amepita.
Jamani mami, tumefurahi kuwa na wewe. Tumefurahi. You are a wonderful mom. Yaani nimeona hapa tumekaa, sijui nyinyi mmemwonaje? Ni mama fulani hivi.
Yaani kabisa.
Na miaka 66 yake, yani hadi raha. Good. Mimi jamani mwenzenu, mimi nimeridhika.
Tumeshiba.
Kwa kweli, na nimejifunza mimi pia, mbali
Tumeshiba.
Kabisa.
na kuridhika, tunatoa elimu kwa jamii, lakini kiukweli kabisa sisi pia tunajifunza. Yaani mimi kuna kitu umenifunza sana ambacho nimekichukua, na muda si mrefu nitakuwa niko tayari kwa ndoa.
Tumepata vingi. Tumepata vingi.
Kwa hiyo
Sasa
ila mchumba sijapata.
tunaomba vya Kihehe usije ukapeleka Upembani.
Ndio hicho nilichojifunza.
Mom, tutakukaribisha tena wakati mwingine. Uwe na wakati mzuri na siku nzuri.
Asante, asante, asante.
Haika, thank you for coming. Yeah.